Kama Baraza la Sanaa la Taifa kuwahabarisha kuhusu swala zima la tuzo za muziki mwaka 2022, ambapo kwa mwaka huu kilele chake kitakuwa tarehe 29 ya mwezi huu wa 4 2023 katika ukumbi wa The Super Dome pale Masaki. Kwa hiyo moja, kwanza tuanze tumshukuru Mungu anaendelea kututunza, lakini tumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuliongoza taifa hili vizuri kabisa. Lakini sisi kama baraza pia tunawashukuru sana viongozi wa wizara. Tunamshukuru sana Balozi Dr. Pindi Chana, waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo, na katibu mkuu wake Saidi Yakubu, kwamba wanaendelea kuiongoza wizara hii vyema kabisa, na tunaupiga mwingi kwamba TMA mwaka huu katika tuzo za 2022 tumejipanga vizuri sana. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, kupitia ninyi, lakini kuongea na Watanzania, kama mnavyofahamu, mchakato wa tuzo huwa ni mchakato mrefu. Kuwatafuta washindi katika tuzo za muziki huwa mchakato wa muda mrefu. Ukiangalia tulianza kwenye kuandaa muongozo. Muongozo tuliuandaa huu ambao ulikuwa na kamati ya watu 9 manguli waliandaa mwongozo huu ambao unachakata kwa kina vipengele vikoje, vitakuwa vingapi, sifa za kila kipengele, anayetakiwa kuwania ni nani. Kwa tulimaliza ule mchakato wa kuandaa mwongozo tukaupata, na baada ya hapo tukaingia rasmi kwenye kitu tunaita uzinduzi wa tuzo. Uzinduzi huu tuliufanya tarehe 14 pale warehouse, mwezi wa pili ilikuwa pale warehouse Masaki. Tulitangaza rasmi vile vipengele na kutangaza rasmi kwamba sasa mchakato wa wasanii wetu kuanza kujisajili kwa ajili ya kuomba kuwania tuzo hizi tuliufanya ile tarehe 14 mwezi wa pili. Na baada ya hapo, kama mfumo wetu wa TMA ulivyo, kwamba ili uweze kuingia kwenye nominee ni lazima wewe mwenyewe kama msanii uombe kushiriki. Kwa hiyo huu ndio mfumo ambao tunauendeshea kuanzia mwaka jana tumefanya na mwaka huu tumefanya. Kwa hiyo kama mnavyojua wasanii wengi waliomba. Tulisema kwamba ilikuwa ni zaidi ya mwaka jana. Mwaka jana wasanii kazi ziliwasilishwa 1700, mwaka 1300, mwaka huu zilikwenda zaidi ya 1800. Kwa kazi zilikuwa nyingi. Na baada ya hapo hatua ilifuata ilikuwa ni screening. Screening ilikuwa inaangalia mambo ya technical issues, kwamba mtu hajaandika jina au wimbo huu ni wa mwaka juzi, au wimbo ni wa nini, uondoa hivi na hivi. Kwa hiyo tulikuwa na hiyo screening committee. Ilivyomaliza tukaingia kwenye academy. Academy nayo ikakaa, ambayo sasa ikaja ikatoa nominees. Na nominees mwaka huu kwa mara ya kwanza katika historia ya TMA, majina ya kuwatangaza nominee walioingia ilifanyika Dodoma makao makuu. Na mgeni rasmi pale alikuwa ni waziri wetu Balozi Dr. Pindi Chana. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba TMA sasa inaanza kupeleka matukio pia na mikoani. Kwa hiyo usishangae kwamba mwakani unaambiwa bwana tuzo mwaka huu sasa zitaendeshwa Dodoma au zitaendeshwa Mwanza au zitaendeshwa wapi, lakini lengo sasa ni kuenda kuwashirikisha Watanzania kama tuzo hizi ni tuzo zao. Kwa hiyo nominees zilipofanya, watu walianza kupiga kura. Maendeleo ya kupiga kura, siku moja tulifanya press hapa, watu wamepiga kura, maendeleo ni mazuri mno, mwamko ni mkubwa, watu wanapiga kura, majaji wako kambini leo wanaingia siku ya 4, nao wanachakata. Kumbuka kwamba ili apatikanike mshindi katika tuzo hizi, kura 40, asilimia 40 inatoka kwenye kura za wananchi na asilimia 60 inatoka kwenye kura za majaji. Kwa majaji nao wako kambini, nao wanafanya mijadala mikali, lakini nao pia watatuletea kwamba sasa washindi tukikusanya, tukiunganisha pale kura za wananchi, kura za majaji, basi siku ya tarehe 29 ndipo wote hawa watakao kuwa wameshinda tuzo zao ndipo tutakapowatangaza. Siku ya tukio lenyewe kama nilivyosema ni tarehe 29 ya mwezi wa 4 2023 na itakuwa ni siku ya Jumamosi. Ratiba yetu inaonyesha kwa ujumla kwamba tukio linaanza na red carpet ambayo inaanza saa 11. Kwa hiyo red carpet inaanza saa 11, Kutakuwa na wasanii mbalimbali, watu mbalimbali maarufu unaowajua hapa mjini katika tasnia yetu ya sanaa, watakuwepo. Kwa hiyo red carpet inakwenda mpaka saa 1, na saa 1 kamili ratiba yetu inaanza. Ndio mgeni wetu rasmi atakuwa ameshaingia, ambaye mgeni wetu rasmi ni Balozi Daktari Pindi Hazara Chana, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ndio atakuwa kwa mgeni rasmi siku hiyo ya tarehe 29 ya mwezi wa 4 2023. Kwa hiyo sasa akishaingia mgeni rasmi mle ndani, kuna vitu vizuri vitakuwa vinaendelea. Kutakuwa na burudani, tuzo, burudani, tuzo. Vipengele ambavyo vitatolewa siku hiyo tuzo ni vipengele 52. Maana yake watu 52 wataondoka na tuzo siku hiyo. Na tuzo zetu za mwaka huu ni tuzo mpya kabisa, ambazo zimetengenezwa kwa thamani kubwa, na msanii akiipata ile tuzo atajivunia kama kweli hii tuzo nimeheshimishwa.